Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun amma ba'd. Faya humata al islam wa hurras al aqida usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu fa innahu qad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim inna lilmuttaqina mafaza, sadaqallahu alazim. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, Allah subhanahu subhana, lakini pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi tena kuleta shukurani kwa Allah kwa wingi. Wala in shakartum la azidannakum, Allah atatuzidishia katika kheri zake na rehema zake na baraka zake tukimshukuru kwa wingi. Naam ndugu zangu, kama ilivyo ada, kwanza nitoe shukurani za dhati kabisa kwa wale ambao wanafuatilia maudhui zetu, niseme jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Allah akubarikini sana, Allah akulipeni kila la kheri kwa kutenga muda wenu na kuona umuhimu wa kufuatilia darasa hizi ambazo zina faida ndani yake. Malipo yenu mtayakuta kwa Allah, na Allah ajalie malipo yenu ama hii sehemu iwe ni sehemu yenu ambayo malipo yake mtayakuta katika mizani zenu siku ya Kiyama. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, hapa katika maudhui hii nitaifundisha sura ambayo inaitwa Suratul Ghina, sura ya utajiri. Je, unaifahamu sura ya utajiri ni ipi hiyo? Bimaana kama utadumu kuisoma sura hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kubadilisha maisha yako ghafla, we mwenyewe utashangaa. Hii inaitwa Suratul Ghina, ulama wanaita hivyo. Je, unataka kuijua ni sura gani hiyo ya utajiri? Twende pamoja na mimi ili niweze kukufahamisha uweze kupata kuijua biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, tayib. Naam, wapendwa watazamaji, Suratul Ghina, sura ya utajiri, si sura nyingine bali ni Suratul Waqi'a, ni Suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, mpaka mwisho. Sura hii unaisoma yote. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ambayo imepokelewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu na imepokelewa na Baihaqi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratul waqi'a, yule atakuwa ana tabia ya kuisoma suratul waqi'a fi kulli laila, katika kila usiku asikose kuisoma hii suratul waqi'a. Yani kila usiku unapofika, yule atakayeweza kuisoma sura hii suratul waqi'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lam tusibhu faqatan abada, mtu huyu hatopatwa na umaskini na ufukara milele. Subhanallahul azim. Aina nahnu, tuko wapi sisi? Sura hii ni sura ambayo ni nyepesi kuisoma wala si ndefu sana. Suratul Waqi'a, kama utaisoma hii kula yaum, kila siku usiku, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakwenda kutengeneza maisha yako, atakwenda kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Sura hii inanasibiana na al-ghina, utajiri. Bimaana sura yenyewe namna ilivyokaa, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameifanya hii sura, waja wake wakiisoma itakwenda kuwafungulia maisha yao, yatabadilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Kila mmoja wetu ndugu zangu aichukue fursa hii na aione ni fursa adhimu, isome. Na kama haujui kuisoma, ndugu yangu, jitahidi uweze kujifundisha Qur'ani ili uweze kujua, ili uweze kusoma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaytul kharb, mtu ambaye hana chochote katika Qur'ani, hajui chochote, yani hajui Qur'ani kabisa kabisa, Mtu huyu ni sawa na jumba bovu, halina maana, kama jumba lilohamwa, halina thamani. Jumba lilohamwa tunajua ndugu zangu, wanakaa humo wadudu, mauchafu yanatupwa humo, mambo yote machafu machafu yanatupiwa humo, na watu wanafanya machafu humo, lakini pia mashaitani ndio makazi yao. Hakuna thamani kwa jumba bovu kama hilo, hakuna thamani. Bimaana mwanadamu akiwa hana chochote katika Qur'ani anachokijua, anakuwa hana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ni kama jumba bovu, halina thamani, halifai kwa chochote. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi tuisome hii Suratul Waqi'a kila laila, kila usiku. Allah atabadilisha maisha yetu na tutakuwa tunastarehe kabisa, na tutamwabudu Mwenyezi Mungu kwa wasa na kwa hali iliyokuwa nzuri bila mawazo mawazo. Tunafahamu kwamba alfaqir ama almiskin, tunaambiwa umaskini ama ufukara nisfu alkafir, ni nusu ya ukafiri. Umaskini ni nusu ya ufakiri, ni nusu ya ukafiri. Afwan, umaskini ni nusu ya ukafiri. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuwe tunaisoma hiyo. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.